Yohana Mtakatifu, Injili yake, Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya kwanza, tunaanzia hapo.
Sawa, aha.
Nimecheki klipu yako, ndio maana nikasema huyo mchungaji aliyekuwa anakueleza Yesu ni Mungu hakukosea, ila alitakiwa akupe vitu vya kukuaminisha kwamba hapo
kwamba Yesu ni Mungu.
Hapo mwanzo kulikuwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu Waislamu popote pale mlipo, na tumerudi tena katika mada iliyopita, ambayo katika mada iliyopita nilikutana na mchungaji mmoja na akanistaajabisha sana na kunishangaza kuniambia kwamba yaani mwenye Yesu ni Mwenyezi Mungu. Subhanallah, mtihani mzito sana. Sasa haikupita hata siku moja, kesho yake akanipigia, ambayo ni jana, akanipigia. Wachungaji wengi sana jana wamenipigia, lakini miongoni mwao walionipigia utasikia katika voice inayofuata hapo mbele kwamba amenipigia simu kwa lengo la kunithibitishia kwamba kweli Yesu ni Mwenyezi Mungu. Subhanallah. Ndugu zangu, ni mtihani mkubwa mno. Yaani kwamba yeye kanipigia simu kwa lengo la kunithibitishia kwamba Yesu kweli ni Mwenyezi Mungu. Alitolea mfano katika kitabu chao hicho cha Biblia kwenye Yohana, alitaja Yohana, katika kitabu cha Yohana kuna sehemu Mwenyezi Mungu, au katika hiyo Biblia yao inasema kwamba hapo mwanzo palikuwepo na neno, naye neno alikuwepo kwa Mungu, naye Mungu alikuwa ni neno. Sasa yeye akaniambia vipi kwamba huo mstari unamaanisha kwamba yani hapo mwanzo Yesu alikuwepo na Mungu pia alikuwepo. Huyo Yesu alikuwepo kwa Mungu, naye Mungu alikuwa ni Yesu. Subhanallah. Sijui ile andiko liliandika nani sijui. Hii ndio tatizo la kitabu cha Mwenyezi Mungu andika na madamu. Okay. Nikamwambia okay fine. Aha, kwa hiyo hiyo ndio Biblia inavyosema. Akaniambia ndio ninavyosema. Nikamwambia tuchukulie mfano mdogo. Umesema kwamba hapo mwanzo kulikuwa na neno na neno alikuwa kwa Mungu na Mungu alikuwa ni neno. Tuchukulie mfano mdogo kwamba tuseme hivi, hapo pale palikuwepo na fundi seremala. Fundi seremala alikuwa ni kistuli. Naye kistuli alikuwa kwa fundi seremala. Naye fundi seremala ni kistuli. Au hapo mwanzo kwa fundi seremala palikuwepo na kistuli, naye kistuli alikuwa ni fundi seremala, fundi seremala naye alikuwa ni kistuli. Nikamuuliza hilo swali linaingia akilini mwake? Yaani hicho kitu kwamba kinaingia akilini mwake kwa mfano huo? Yaani mnafikia stage ya kusema kwamba Mungu ni mwanadamu. Mnafikia stage ya kusema Mungu kazaliwa. Na katika hiyo hiyo Bible yao ukisoma, Mungu anasema mimi sikuzaa wala sikuzaliwa wala hakuna chochote cha kufanana na mimi. Iweje leo hii kumfananisha Mungu na mwanadamu? Yaani kwamba Mungu eti kakaa tumboni mwa mwanamke miezi 9 na kazaliwa. Kwamba Mungu yeye kasulubiwa. Yaani Mwenyezi Mungu akubali apigwe msalabani, afe kwa ajili ya dhambi zenu ninyi. Na bado mnaenda kanisani kila siku na kuomba msamaha. Sasa mnaomba msamaha upi na kati kwamba ninyi mshasamewa? Ni msamaha gani ambao mnauomba? Hebu mnifahamishe mimi labda nipate kuelewa. Kisha Mungu yani anasulubiwa pale anapotaka kukata roho, anasema yeye Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Ni Mungu yupi ambaye anamuomba na angali yeye ni Mungu? Ina maana adhabu ile ambayo alikuwa anaipata alikuwa haitaki, mpaka kana mlaumu Mungu umeniacha. Sasa kama yeye ndo alikuwa ndo Mungu, anajiomba vipi yeye mwenyewe? Yaani una hela afu unajiomba wewe mwenyewe bwana, mi Ramadhani naomba hela. Yaani najiambia mwenyewe Ramadhani naomba hela. Itakuwa ni uchizi. Yaani itakuwa ni uchizi kabisa, uenda wazimu. Umeona? Yaani ni kitu ambacho hakiingii kabisa kwenye akili ya mwanadamu. Kwa hiyo kuna mtihani mzito sana na hao wachungaji. Maandiko hawajui, umefahamu, wanakufuru ya hali ya juu. Mwenyezi Mungu ni Mungu, yeye atabaki kuwa Mungu, lakini Mungu sio mwanadamu. Mwenyezi Mungu ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipojaribiwa na makafiri, Mungu wenyewe alimwambia awaambie hao makafiri hao ambao ndio hao ninawasema hapa sasa hivi kwamba ninyi mna Mungu wenu, yani ninyi mna dini yenu na nyinyi mna Mungu wenu. Si mnafahamu? Yaani ninyi mna dini yenu na mna Mungu mnayemwabudu, Mungu ambaye tunamwabudu sisi na nyinyi, sijui nyinyi mnamwabudu Mungu yupi sijui. Kama huyo Yesu ndio Mungu mnayemsemea ninyi, tutakuja kujua ile siku ya mwisho atakapokuja kuwakataeni.
Kwa hiyo jaribuni kusoma hivi vitabu, kila siku wanasema vimeletwa kwa lengo nyinyi msome, lakini kama mtakuwa hamsomi kila siku mtaendelea kudanganywa. Hebu msikilize mchungaji kitu anachokisema.
Neno huyo, neno alikuweko.
Yaani kabla ya dunia kuwepo.
Yeye alikuweko, ni neno.
Ndio.
Sasa tunaanza kuitafuta tafasiri yake. Baada ya huyo neno kuweko, akawa tena yani wewe nani? Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza. Nianzie hapo. Haya. Nasoma kama ilivyoandikwa. Injili kama ilivyoandikwa Yohana Mtakatifu. Sura ya kwanza inasema, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Umesikia vizuri? Huyu neno ni nani? Inaendelea kusema namba mstari wa pili, haya ya pili. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, vyote vilifanyika kwa huyo. Wala pasipo yeye.
Ni Yohana ngapi?
Ni Injili ya Yohana. Yohana Mtakatifu, Injili yake, Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya kwanza, tunaanzia hapo.
Sawa, aha.
Nimecheki klipu yako, ndio maana nikasema huyo mchungaji aliyekuwa anakueleza Yesu ni Mungu hakukosea, ila alitakiwa akupe vitu vya kukuaminisha hapo
kwamba Yesu ni Mungu.
Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu. Huyo
Hebu ngoja twende taratibu, sawa?
Ndio.
Umesema hapo mwanzo kulikuwepo na neno. Naye neno alikuwako kwa Mungu. Naye Mungu ni neno.
Naye neno alikuwako kwa Mungu. Huyo mwanzo, huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika.
Yaani pasipo ile neno lisingefanyika lolote. Kwenye conclusion unaweza ukasoma Biblia yote usimalize sasa hivi. Tuende kwenye conclusion. Kwa hiyo wewe umepiga simu kwamba kudhibitisha kwamba kweli Yesu ni Mungu, si ndio?
Yaani kihakika hilo unaosema mfia dini. Mimi nakueleza na ninataka nikueleze na wewe uamini na utake usitake. Ndivyo ilivyo. Mwenyezi Mungu ni yeye.
Yaani Yesu, jibu basi kwanza, Yesu ni Mwenyezi Mungu unavyosema, yani
lakini Yesu ni Mwenyezi Mungu.
Bwana we. Hey,
wewe utaendelea kuniambia kama kuna Niulize swali.
nikuulize swali. Swali langu dogo tu, na kuna na wewe mchungaji alipita nini, nimuulize hili swali.
Ndio.
Na nili Mwenyezi Mungu kipindi
Tulivyokwisha kumsikiliza huyo mchungaji, ni mtihani mzito, yani ni mtihani, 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 mtihani. Katika kipindi kijacho nitamfundisha huyo mchungaji, nitatoa somo kwa ajili yake na kwa ajili ya watu wengine kwamba Yesu kazaliwa wapi, ilikuwa kwa vipi mpaka nishazungumza, lakini sikuzungumza in deep. Imekuwa kwa vipi mpaka yeye kazaliwa, aliagizwa nani kwa Bi Mariamu, na Mariamu ile mimba alikaa nayo tumboni kwa muda gani, na nani ambaye alikuwa anaitwa Yesu, kwa sababu huyo ambaye anamuita Yesu hilo sio jina lake. Kwa hiyo katika kipindi kijacho nitakuja na mada ambayo inasema jina halisi la Yesu, jina lake ni nani.